Welcome to Heavenly Breath TV.
Jehovah, Jehovah is your name. Sing Jehovah, Jehovah is your name. Sing Jehovah, Jehovah is your name. Sing mighty warrior, mighty warrior, great in battle. Jehovah is your name. Sing mighty warrior, mighty warrior, great in battle. Jehovah is your name. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Yes, nataka kuzungumza siku ya leo kuhusu honoring the altar. Honoring the altar, kusimama mbele ya madhabahu na heshima. Ni vizuri wapendwa, tukaweze kuelewa ya kwamba madhabahu ambayo haujayaheshimu wakati unafanya maagano yako, hata Mungu hawezi kuwa serious na your covenants ambazo unazifanya. Kuna madhabahu mengi hapa duniani na madhabahu ya kweli na ambayo yako na nguvu sana, yaliyokuwepo na yatakao kuweko vizazi na vizazi, ni madhabahu ya Mungu. And if you don't understand the principles of the altar, unaweza ukakuwa kweli uko na madhabahu ambayo yako mbele yako, lakini hayakufanyii vile ambavyo unataka, ama hayatoshelezi mahitaji yako. Maana kila madhabahu ambayo yako unaserve yako na responsibility ya kutosheleza your needs, your needs, your needs. Bible says, but my God shall supply all my needs. Madhabahu yako na uwezo ya kutosheleza ile mahitaji yako the moment unayaserve vile ambavyo inafaa kusaviwa. Praise the name of the living God. Na kitu cha kwanza ambacho madhabahu yanahitaji ni honor. Honor and obedience to the principles ambazo zimekuwa laid to that altar. Because if you don't honor, you cannot obey. Kama hauheshimu, hauwezi ukatii. Bwana asifiwe sana. Maana kutii ambako ni kwa kushurutishwa hakuwezi kukaleta matokeo katika maisha ya believer yeyote ambaye anaamini na ako chini ya madhabahu. Unajua Wakristo wengi wanatii kwa sababu tofauti tofauti. Wengine wanatii kwa sababu wanashurutishwa. Wengine wanatii kwa sababu waonekane. Wengine wanatii kwa sababu mbalimbali, lakini Mungu anaangalia the inner force ya moyo wako. Why are you obeying? So ile kutii ambako kunaleta proofs katika maisha ya Mkristo ni kutii ambako kunatokana na honor, kuheshimu, kuheshimu, kuheshimu madhabahu. Praise the name of the living God. Mpendwa, ni vizuri uelewe ya kwamba ukikosa madhabahu katika maisha yako, mtu yote ambaye hana madhabahu ni mtu ambaye maisha yake yako vulnerable to anything, yani maisha yako yako accessible anyhowly. Maisha yake ni kama boma ambalo halina mlango, kama hauna madhabahu ambayo una serve katika maisha, na madhabahu ambayo unayafanyia service na a lot of seriousness. Unaweza kuwa kweli uko na madhabahu, lakini madhabahu hayo wewe vile unayaserve, kuna mambo hauyazingatii, ama you don't have a lot of seriousness in that service ambayo unaifanya. Hauko serious sana katika hiyo service. Wewe na mtu ambaye hana madhabahu mnafanana tu, kwa sababu unakuwa kama mtu ambaye uko na boma ambalo halina fence. Si Mungu anaambia nabii, you are a defenced city, a brazen wall. Bwana asifiwe sana. Kwa maana huyu mtu alikuwa amejiunganisha na madhabahu ya Mungu. So ukilack the altar ambayo una serve na uko serious na hiyo madhabahu, unakuwa kama Boma ambalo halina makuta, mwizi akikuja haulizi tupitie wapi. Yaani hata umbwa ya jirani inaingia tu bila kuuliza naingilia wapi. Unalala usiku unakuta umbwa ya jirani inabweka kwa boma yako. Hata upasi kujiuliza imepitia wapi, kwa sababu boma haina fence. Praise the name of the Lord. Na mpendwa, kuna shida sana katika today's generation, katika mwili wa Kristo kuna shida kubwa sana, na kuna mambo mengi sana ambayo yamelemaa kwa sababu ya negligence, ama watu wamekataa, wamekosa kufata mambo fulani ili ya kwamba madhabahu ya Mungu yapate kuwa na nguvu katika maisha yao. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo Mkristo anafanya ama mtu ambaye anatumikia madhabahu anafanya ili yale madhabahu yakuwe na nguvu katika maisha yake. Madhabahu ya Mungu haiwezi yakakuwa na nguvu katika maisha yako usipozingatia mambo kadhaa ambayo yanaandamana na madhabahu. Bwana asifiwe sana. Ni kweli vile Mungu ni mkubwa na vile unasikia God is so mighty, hiyo nguvu ya Mungu inaonekana katika maisha yako ukiapply some principles in your life as a priest. Praise the name of the living God. So kuna shida kubwa sana hata katika our entire nation ama katika our generation, kulingana na vile madhabahu imewekwa na wale waliotutangulia. So lazima kufanyiwe marekebisho mengi sana through the sound doctrine, ambayo lazima turudi to the drawing board, tuangalie ni wapi tulikosea, ni wapi tulikosea mpaka tukafika hapo ambapo people don't take serious the things of God. Watu hawachukui serious mambo ya Mungu. Watu wameokoka wokovu wa bandia. Unajua vile kuko na mambo, kuna vitu original pia kuna vitu fake. So you can even fake salvation. Unaweza sema tu nimeokoka, ati bora sikunywi pombe, bora situsi mtu, bora naenda kanisani, nimeshaokoka. Na pia wewe ungane na wale watu ambao wameokoka, lakini kuna vitu ambavyo unapaswa kuwa unafanya lakini haufanyi. Bwana asifiwe sana. Kuna fake Christians wengi na hata wengine wengi ni ministers of the gospel. Mpendwa, imefika mahali Mungu sasa anataka kufanya mabadiliko katika madhabahu. Nimekuwa muda mrefu nikihisi nilete hii ujumbe, lakini nikakuwa na shaka kwa nini nilete hii ujumbe. Mungu akainsist that I must speak this message to you. Praise the name of the Lord. Because hata kama Mungu anaandaa mtu mmoja ama wawili katikati yetu, hiyo ni kazi kubwa. Na ni vizuri ukae na position ya kwamba kama Mungu anaandaa watu watano ama watu 20 katika nchi yetu, uwe amongst them, ukuwe wa kwanza. Kama Mungu anaandaa waimbaji 30, ukuwe wa kwanza hapo, uombee wengine 29. Kama Mungu anaandaa wainjilisti 19, wewe ukuwe wa kwanza uanze kuombea hao 18. Bwana asifiwe sana. Maana nakwambia the darkness has covered all the earth. Kuna a lot of darkness hata katika doctrine, hata katika church, hata katika body of Christ. Kuna a lot of darkness. And God is waiting for those men who will bring the light in the church of Christ. Mpendwa, imefika mahali hata ministers of the gospel wameanza compromise. Hata waimbaji wanalipisha uimbaji. Ministers wanalipisha, wanakuandikia invoice. Unanitaka masaa mangapi? Kuanzia saa 1 hour huwa analipisha 200,000. Bwana asifiwe sana. And we say we are serving God. Which kind of God are we serving? Kuna wachungaji wako on salary, ama they are serving out of competition, ama kulipwa mshahara, ama anakuhesabia mimi ukinihire within 2 hours kuna kiwango fulani cha pesa utalipa. We have defiled the altar. Tumechanganya mambo ya Mungu. Kuna watu wako kwa ministry but they don't know ndani yao kweli ministry ni nini. They don't know ministry. Kuna watu wako katika mwito, wameitwa na Bwana, lakini katika kuitwa hawakumuuliza Mungu, umeniita nifanye nini katika madhabahu yako? Wakati Musa aliitwa na Mungu, alitaka sana kujua kwa nini unaniita. Hata kama najua niko na mapungufu fulani fulani. Wewe unafikiria huu mwito ambao unanipea Mungu, unafikiria kama nitaukamilisha? Sometimes hata ukiitwa na Mungu, wewe ita huyo Mungu, mkae chini. Umuulize, wewe unafikiria hii kazi unanipatia nitafaulu? Na Mungu akupatie, akuspecifyie what are you going to do? Unaenda kufanya nini? Unaenda kufanya nini na nini? Usiitwe tu alafu uchomoke uanze kusema Mungu ameniita. Bwana asifiwe sana. Siwezi kutuma tu mahali ati enda mahali fulani alafu hata sijamaliza kuambia kile kitu nakutumia, Na kutuma kufanya, unachomoka. Unaanza kusema ati pastor amenituma. Amekutuma kufanya nini? Uko na information kweli kuhusu hiyo ministry uko nayo? Kuhusu hiyo kazi umeitwa kufanya? Uko na full information, uko na details ya ile mwito uko nayo, wewe uko na details. Kama hauna details, enda vizuri uulize Mungu, uliniita kufanya nini? My boundaries, my scope of operation inafikia wapi? Napaswa kufanya hii kazi kufika wapi? Bwana asifiwe sana. Ni kwa mfano naweza ambia mtu nataka ufagia hapo nje. Alafu kwa sababu yeye hajui anafagia kufika wapi, anafagia paka anapita nje ya gate, anafagia paka kwa barabara. Hajui yeye jurisdiction yake anapaswa kufanya kufika wapi. Praise the name of the living God. Mpendwa, vile una handle madhabahu ndio zile matokeo unazipokea. Maana mpendwa, kumefika mahali ni kubaya. Ukisoma in the book of Malachi chapter 1 verse number 6, na mahali Mungu alisikitika na mambo yako hapo hivyo. Kuna mambo yako hapo. Mungu anauliza, anasema kama vile mwana anamheshimu baba yake na mfanyakazi mtumwa anaheshimu bwana wake. If then I be a father, kama mimi ni baba, anawauliza wana Israeli, kama mimi ni baba yenu, where is my honor? Bwana asifiwe sana. Hata kama vile mwana anaheshimu baba yake na mtumwa anaheshimu bwana wake. Sasa mimi ni baba yenu, si Mungu ni baba yetu? Anauliza sasa, heshima yangu kama baba yenu iko wapi? Heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu kiko wapi? Ki wapi? Kicho ni kumuogopa Mungu, the fear of the Lord. Bwana asifiwe sana. Anauliza sasa hiyo kicho changu ama ile kuniogopa ama kuniheshimu kwangu kuko wapi? Kwa sababu hawa watu walikuwa wanafanya nini? Anasema Bwana wa majeshi awauliza ninyi enyi makuhani mnaolidharau jina langu, nanyi mwasema tumelidharau jina lako kwa njia gani? Kwa jinsi gani? Anaendelea kusema hivi yani. Mstari wa 7, mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Bwana asifiwe sana. They were offering, alikuwa wanatoa matoleo ambayo yameharibika. Ni vile kusema ya kwamba unapea Mungu service ambayo hata wewe mwenyewe unajua haijakamilika. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, when you are offering a service to the Lord, ni mzuri uichunguze hiyo service ambayo unaifanya. Hata kama tu unajua I am going on Sunday to church, na unajua your heart is not in a good condition, work fast on your heart. Praise the name of the Lord. Work fast on your heart. Maana Bible inasema give yourself as a sacrifice, whole acceptable, which is reasonable service. You must, lazima uweigh moyo wako, upime moyo wako. Is my heart in a good condition? Ni kweli katika nyumba ya Bwana tunakuja kuponywa majeraha, lakini ni vizuri majeraha ambayo unakuja nayo yawe ambayo umegongwa, sio wewe umegongana ngumi alafu ukarudishiwa. Unajua kuna majeraha ya kujitafutia. Kwa sababu wewe ni mchokozi, unajua huwezi chokoza kila mtu na akuspare, na mwingine unaweza mchokoza na revenge. Sasa pia hiyo ni dent unakuja nayo kwa nyumba ya Bwana, and you are the cause of that dent. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Anasema hawa watu walikuwa wanatolea Mungu nyama ambayo imeharibika. Sijui Kizungu inasema aje? Kizungu inasema you offer polluted bread upon mine altar, and you say, where have we polluted thee? In that you say that the table of the Lord is contemptible. Ya kwamba meza ya Bwana ni ya kudharauliwa. Madhabahu sasa sio mahali pa kuheshimiwa. Madhabahu hata ukistudy vizuri, ukiangalia katika nchi ya Kenya, madhabahu ndio watu wanapigia siasa. Mtu akitaka kutafuta kura anaingiza mchungaji kwa mfuko, anamwambia uko na washirika wangapi?
Niko na naweza pata kama 500, nataka umobilize watu wakuje wengi, nikuje hapo nitakuachia ka kitu. Bwana asifiwe sana. Anaachilia madhabahu inafaa iwe covered mpendwa. Priests ndio walikuwa wanakaa kwa madhabahu peke yao. Ukisoma Old Testament, priest ndio walikuwa wanashinda kwa madhabahu wakiwasha moto. Lakini ikifika mahali sasa ikiwa opened, anyone can enter na aongee mambo yake. Na yani instead ya kuleta sacrifice analeta abomination, anakuja kuleta machukizo. Bwana asifiwe sana. Madhabahu ni moyo wako mpendwa. Ukianza kuachilia moyo wako kwa kila kitu kinaingia hapo, unakiingiza, you are defiling the altar of God. Anasema unakosa honor. Mungu anasema where is my honor? Kama mnaleta vitu ambavyo vimeharibika kwa madhabahu yangu, kama mnanitolea sadaka ambazo zimeharibika, hata sadaka ambayo unatoa, tukisema uinua mkono muabudu Bwana, hiyo mkono unainua katika moyo wako, mikono inainuka kutoka kwa moyo wako, ama ni mkono unainua lakini moyo umeweka chini. Hata kama unaomba ukipiga chini magoti kweli, hata umetangulia kupiga magoti ya moyo, ama ni miguu unapiga kwanza. Bwana asifiwe sana. Ndio nimekuambia kitu cha kwanza ambacho Mungu anaangalia is the heart, the heart of obedience, the heart, the fear of the Lord, the honor. Praise the name of the Lord. Anaendelea kuambia kwamba and if you offer the blind for sacrifice, is it not evil? Hawa watu walikuwa wanatoa mpaka wanyama ambao ni vipofu. Nataka siku ya leo mpendo uanze ku identify ile offering, ile sacrifice. Sacrifice ni kitu ambacho unatoa kwa mwili wako kumserve Mungu. Ile sacrifice ambayo unatolea Mungu kama kweli imekamilika. Ile ibada ambayo unamtolea, huwa unamtolea Mungu kwa maombi, kwa kufunga, kwa kuomba, kwa kumwabudu Bwana, kwa kusoma neno lake, kwa matoleo yako, hiyo ibada, hiyo sacrifice kweli unaona imekamilika mbele ya Mungu. Maana we start from there, tunaanzia hapo. Maana mpendwa, tulikwambia lugha ya madhabahu ni sacrifice, hakuna kitu kingine. Hata makuhani vile walikuwa wanaenda pale wanakesha hapo, wao kazi yao ilikuwa kuwasha moto asubuhi, ile dhabihu iletwe, yule mwenye ameleta dhabihu apokee msamaha wa dhambi. Bwana asifiwe sana. So kama hakuna sacrifice, sasa sacrifice ndio inasababisha maisha ya nation, maisha ya kanisa, maisha ya mtu yanaanza kushape katika njia nyingine tofauti tofauti tofauti. Yanaacha kuwa vile ilikuwa, inaingia sasa katika sasa mode fulani tofauti. Because the spirits, ukitaka kuattract spirits, unaziattract na sacrifice. Unaziattract na sacrifice. Bwana asifiwe sana. Spirits hazisikii lugha nyingine, sacrifice. Na hiyo sacrifice sasa, Mungu ana demand sacrifice isikuwe na mawaa yote. Tutasoma utaona. Ikuwe sacrifice ambayo hata wewe mwenyewe ukibeba unasikia hii sacrifice iko qualified. Hii kufunga unafunga ukijihurumia, unapita hapo unakula matunda tatu pale juu. Sasa tulisema umesema umetangaza kufunga ya kula matunda, unachukua avocado tano unaweka hapo yote, sasa unakula yote at once. Sasa wewe fasting yako unakula tu matunda peke yake, unakunywa maji jagi mzima, unasema nakunywa tu maji peke yake. Unanunua soda ya Coke 1 liter unaweka hapo, unasema mimi nimefast sitakula, nitakunywa tu soda. Hiyo sacrifice kweli unaona imekubalika. Kuna mahali ina fix katika ile, ina fit katika position ya Mungu, ama kuna mahali imelemaa kidogo. Bwana asifiwe sana. And if you offer blind sacrifice, is it not evil? And if you offer the lame and sick, is it not evil? Mnatoa mpaka vilema, wanyama ambao wamelema. Yaani hawa watu walikuwa hata ni heri wangeacha tu kutoa. Bwana asifiwe sana. Na mpaka wagonjwa, ukiwa na kuku akipigwa na ile homa ya kuku, unaona instead wa kufa, wacha tu nipelekee makuhani kanisani haraka haraka, watolewe dhabihu huko. Ukiwa na ng'ombe unatibu unatibu unatibu, haiponi, unaona hii sasa imenilemea, wacha niende nitoe kanisani. Walikuwa wanafanya hivyo. Bwana asifiwe sana. Ndio Mungu anauliza, is this my honor? Hii ni heshima yangu. Ni siku ya leo mtu analala tu Saturday, ako 50-50, ajui kama kesho nitaenda kanisani. Mpendwa, this business Of salvation is a very serious business. Na watu wote waishai handle mambo ya wokovu na seriousness. Serious, nasema seriousness. Walianza kuona tofauti katika maisha yao. Walianza kuona change fulani katika maisha yao. Kulingana vile una handle madhabahu ndio vile itakuhandle. Yaani unaweza lala Jumamosi. Believers wa nowadays hayuko sure kama ataenda kanisa kesho. Kuna brother fulani ilimpigia simu kamuuliza utaenda kanisani? Akasema sina, sione kama unaona kuna statement mtu anaweza kupatia uone huyu hakuwa ameweka moyo wake katika position ya kuenda kanisani. Anakuambia sina fare, sitaenda kanisani. Kuna vile unapaswa kusema hata mtu aone yenyewe huyu alikuwa na nia ya kwenda kanisani, lakini huyu ameshajikatia hata fare ikipatikana hataenda. Bwana asifiwe sana. Sina fare, sitaenda kanisani juu sina fare. Lakini unasema ningependa kwenda sana lakini nimepungukiwa na fare. Hata uanze kwa mguu, Mungu akupate mbele. Bwana asifiwe sana. Utatoa sacrifice. Yaani kuna mpendwa, kuna maisha fulani ambayo tunaweza ishi tukisema tumeokoka tubaki tu pale pale, kwa sababu we don't want to give sacrifice. Kitambo tulikuwa tunatembea kwa miguu, tukienda makesha, tukienda ibada, na unatembea long distance. Lakini siku ya leo mtu akitembea 1 kilometer anataka amwagiliwe maji kwa kichwa, ameambiwa jikaze tu 1 kilometer, 1 kilometer. Lakini unaweza tembea 5 kilometers ukienda kuona football, lakini kuenda maombi 1 kilometer, unaona hiyo imeenda sana. Sacrifice utalipa lini? Siku ya leo kila mtu anataka alipwe kanisani. Hata wapiga keyboard wanataka walipwe. Bwana asifiwe sana. Kama unafanya service yote kanisani unataka ulipwe. Sasa ile malipo mbinguni utapokea nini ukilipwa mshahara yote hapa duniani? Tunasemanga Mungu atatulipa. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe ni kama uko kwa payroll, ukishafika kule mbinguni utaitisha nini? Bwana asifiwe sana. Brethren, we must give, lazima tuanze kuaccess, kuassess ile sacrifice huwa tunatoa. Kweli inatugharimu. Ile sacrifice ya maombi unatoa kweli inakugharimu. Ile sacrifice ambayo unasema unatoa kweli imekamilika mbele za Bwana. Praise the name of the living God. Anasema offer it now unto the governor. Will he be pleased with you or accept your person? Accept your person, say the Lord of hosts. Ati hiyo dhabihu sasa unaniletea ambayo ni imelemaa, ingine ni kiwete, hebu pelekeni huyo bwana wenu muone kama atazipokea, atazikubali. Bwana asifiwe sana. Haya, mtolee liwali wako, je, atakuwa radhi nawe? Utaenda kwa haraka kwa sababu niko na vitabu kadhaa ambazo nataka tusome tuone vile mambo yalifanyika. Kuna vile Mungu alikuwa anaamrisha Walawi kutoa sacrifice zao mbele za Bwana, wana wa Haruni, vile mtu angekuja kama amejipanga kutoa dhabihu yake mbele za Bwana. Na nimeangalia na nikaona kanisa la leo, nikaona because the Old Testament is shadow ya New Testament. Mambo ambayo yamefanyika New Testament ni revelation tu ya yale mambo yalifanyika Old Testament. Ukistudy vizuri utakuta ni kitu ambayo imekuwa revealed, ni vile labda ilikuwa inanenwa kwa mafumbo sana. Inahitaji the deeper eyes to see vitu zingine ambazo zilikuwa zimefichika sana in the Old Testament. Ukisoma Leviticus chapter 1 from verse number 3, Mambo ya Walawi sura ya kwanza mstari wa 3, Mungu anapeana mpangilio wa matoleo ya dhabihu. If Anasema if this offering be a burnt sacrifice of the herd, kama hii ni dhabihu ya kuteketezwa ya wanyama, anasema let him offer a male without blemish. Unaona first qualification, a male without blemish. Si umeelewa hapo? Bible ya Kiswahili inasema ndume ambaye hana mawaa yeyote. Hii ni Amplified Bible. If his offering is a burnt offering from the herd, he shall offer a male without blemish. He shall offer it at the door of the tent of the meeting, that he may be accepted before the Lord. Atoe mbele ya mlango wa mkutano ili akubalike na Bwana. And he shall lay both his hands upon the head of the burnt offering. Yule mwenye ameleta hiyo dhabihu ataekelea mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mnyama ambaye anataka kuchinjwa, transferring symbolically his guilt to the victim, and it shall be an acceptable atonement. Atakuwa ana transfer ile dhambi ama makosa yake kwa yule mnyama ambaye anachinjwa. Ndio nimekwambia, ndio Yesu alifanya the same same thing ya kwamba alijipeana ili ya kwamba tulikuwa amechukua dhambi zetu zimekuwa transferred kwake, akafanyika kuwa dhabihu ambayo ilichinjwa msalabani. Bwana asifiwe sana. Ili ya kwamba akafanye upatanisho. Ndio umesikia hapo, and it shall be an acceptable atonement for him, na itakuwa upatanisho ambao unakubalika kwetu katikati ya mwanadamu na Mungu. Anasema verse 5. Verse 5 inasema ya kwamba and he shall kill the bullock before the Lord. Ataua huyo mnyama mbele za Bwana. And the priests, Aaron's sons, shall bring the blood and sprinkle the blood round about upon the altar, that it by the door of the tabernacle of the congregation. And he shall flay the burnt offering and cut it into pieces. Na hiyo damu itanyunyizwa katika madhabahu ama katika yale madhabahu, na atakatakata vipande. And the sons of Aaron the priest shall put fire upon the altar and lay wood in order upon the fire. Na wana wa Haruni watawasha moto. Bwana asifiwe sana. Nimekwambia madhabahu inahitaji makuhani ambao wakati wa kitambo ilikuwa wana wa Haruni, Walawi. Na sasa kuhani saa hii ni wewe, you are the priest of your life. Na madhabahu ni moyo wako. Na pia hayo madhabahu yanahitaji moto wa kuteketeza ile dhabihu ambayo umeileta. Bwana asifiwe sana. Ndio umesikia na wana na makuhani wataweka moto katika madhabahu. And the priest Aaron's son shall lay the parts, the head and the fat, order upon the wood that is on the fire which is upon the altar. But his inwards and legs shall he wash in water, and the priest shall burn all on the altar to be burnt sacrifice, an offering made by fire, or a sweet savour unto the Lord. Unasikia? Hiyo dhabihu ikishatolewa mbele za Bwana, atu watateketeza ama watachoma yale mafuta ambayo yatakuwa katika hiyo nyama. Hiyo mafuta yakiteketea yote, kwa maana Mungu alikuwa anataka kusikia harufu ya yule mnyama ama ile dhabihu ambayo ilikuwa inateketezwa. Na anaposikiliza hii harufu, inakuwa harufu ya kuvutia. Na mafuta ilikuwa inateketezwa. Hiyo ndio sheria ya kwanza. Mafuta ya hiyo dhabihu ingeteketezwa mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Mungu alikuwa na haja na kusikia hiyo smell. Smell. Mungu akisikia hiyo sacrifice ambayo wewe unamtolea kweli, anasikia ikiwa tamu. Hii maombi unaomba kama moyo umejikunja. Unaomba kama moyo umejikunja. Unaomba kama uko na hatred, umechukia mwingine na mnashiriki na yeye pamoja. Unaomba kama umebeba anko yako kule nyumbani katika roho yako. Kweli hiyo maombi inakuwa dhabihu safi mbele za Bwana. Hii uimbaji unaimba na jana mlikorofishana na mume wake ama mke wako ukamwambia hana akili, na unaimba hapo ukiinua mikono, kweli hiyo inapanda. Bwana asifiwe sana. Symbolically mpendo, wakati when we are ministering, kuna wewe ni vile una macho ya roho, you cannot see some things.
Kuna moshi inatoka na harufu fulani ikienda kule mbinguni. Na hiyo dhabihu kuna uwezekano kulingana vile imekuja ikubaliwe ama ikataliwe. Bwana asifiwe sana. So anasema hiyo harufu sasa ndio Bwana alikuwa anataka. Akisikia mzuri hiyo harufu, kuna ugonjwa fulani naweza kuachilia saa hiyo hiyo. Kuna maombi ungefunga 31 days ukiombea kitu fulani, lakini kuna sacrifice unaweza peleka mbele za Mungu once, na hiyo sacrifice ikuondolee hiyo mzigo ya kuomba 31 days. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona, nimekwambia God was interested in fat, mafuta. Mafuta ya yule mnyama alikuwa anatolewa. Na sasa kuna watu mahali wale mess na mafuta ya Bwana. Ukisoma Leviticus, ukienda chapter 3 verse number 16. Hii topic unajua ni ngumu, lakini utaielewa polepole ukiendelea. Chapter 3 verse number 16. Bible inasema, naye kuhani atakayeteketeza kwa moto juu ya madhabahu ni chakula cha dhabihu ya kusongezwa kwa njia ya moto, iwe harufu ya kupendeza, mafuta yote ni ya Bwana. Unasikia? And the priest shall burn them upon the altar. It is the food of the offering made by fire for a sweet savor. Inarudia kwa harufu tamu mbele za Bwana. And all the fat is the Lord's. Na mafuta yote ilikuwa mnateketeza huyo mnyama mpaka mafuta yote inaenda inateketea, ilikuwa ya Bwana. Na sasa kuna watu walitempa na hiyo program ya Mungu. Kuna watu ambao walienda kinyume na hiyo mpangilio wakaharibu mambo kadhaa. Ukisoma in the book of 1 Samuel chapter 2 verse number 12 to 17. Bwana asifiwe sana. Inazungumza kuhusu wana wa Eli, Phineas na Ofni, jinsi ambavyo waliserve madhabahu ya Mungu na kiburi nyingi na uovu mwingi, Bwana akawaangamiza. Bwana asifiwe sana. Hawakuwa na the fear of the Lord. Hawakuwa wanaheshimu madhabahu ya Mungu. Na wakaserve madhabahu ya Mungu ni kama watu ambao wako nyumbani, wakakosa kujua ya kwamba wako kanisani. Unajua unaweza zoea kanisa mpaka uone sasa kanisa ni kwetu. Kwa maana wazazi wako walikulelea kanisani ukiwa mtoto wa Sunday school, ukaendelea kukua, ukaona sasa ni kama Mungu ni babu yangu, kama mama anaita Mungu baba yake ama baba. Sasa mimi Mungu ni guka. Unaweza enda ufanye sarakasi zake, ukuje uambie Mungu guka umeshinda aje. Hiyo hona, hiyo unyenyekevu ipotee. Unaweza kuwa hata umelelewa kanisani, hata huko nyumbani uliokoka kitambo, na ukaanza kufanya service fulani kanisani, na ikafika mahali uoga ya Mungu ikakuondoka, ukawa sasa mtu ambaye hauwezi ukaambilika kitu. Hiyo hona imepotea. Unaweza jichanganya kwa dhambi na urudi na uone tu ile service, hata kama huo unaimba, urudi uone umeimba na uwepo imeshuka, na uone kumbe Mungu hakuangi against dhambi, na uzoee Mungu kabisa. Lakini ilifika mahali Ofni and Phinehas wakasababisha mpaka baba yake akakufa, sanduku la agano likaenda. 1 Samuel chapter 2 verse number 12. Then sons of Eli were base and worthless. They did not know or regard the Lord. Unasikia? They did not know or regard the Lord. Hawakujua wala kumheshimu Mungu, and yet walikuwa wamelelewa katika nyumba ya Mungu. How is that possible? How is that possible? Atumelelewa kanisani, umeokoka miaka mingi, lakini bado kuna ignorance ndani yako ya kwamba haujui. They did not know or regard God. Haimaanishi ya kwamba hawakujua Mungu. Kuna kanuni za Mungu ambazo hawakujua. Bwana asifiwe sana. So Mungu ambaye haujui, how will you serve him? The fact that they were priests, maana walikuwa wana wa kuhani, wana wa Eli. So hata wao walikuwa priests, lakini Bible inasema hawakujua wala kumheshimu Mungu. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa unasema mimi ni priest, mimi nimeokoka, niliokoka miaka ya Kenyatta. Nimetembea na Bwana safari ndefu, nilikutana na Yesu saa 6 ya usiku. Wamama wa dini huwa wanashuhudianga hivyo.
Lakini Mungu akikuangalia kule mbinguni rekodi yako hakujui. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, inakuwaje watu wanakaa kwa nyumba ya Mungu? Walikuwa wanakaa pale Shilo katika nyumba ya Bwana, lakini they did not know nor regard God, the sons of a priest, Hophni and Phinehas. And God warned Eli concerning these two people. Akamwambia hawa watoto wako umewalea vibaya. Bwana asifiwe sana. Wakataze kufanya hayo mambo yanafanya. Maana hawa watoto hata walikuwa, Bible ina record vizuri, walikuwa wanalala na wamama ambao walikuwa wanafanya service katika chambers, katika malango ya hekalu la Bwana. Walikuwa wanazini na hawa mama, and yet walikuwa tu wamepandwa pale katika nyumba. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Mpendwa, siku ya leo ministry imekuwa all about money, all about fame. Nataka kujulikana, nataka nijulikane, nitengeneze pesa mingi. Yaani nimekuambia kuna competition. Vile watu wa dunia wana compete, hata watu wa Mungu pia wameanza kucompete. Wamesahau the mandate ambayo wameitwa kufanya. Wamesahau calling ambayo wameitwa kufanya. Wame shift focus kutoka katika mambo ya dunia. Mpendwa, nakwambia na Kenya iko na vituko mingi sana. Ukisikia, nimesikia one of the great man of God ambao wanajulikana ati waligonga watu shamba la bilioni 10. Bwana asifiwe sana. Walitengeneza sako kanisani, watu wakaanza kusave, watu wakasave, watu wakasave, wakawauzia mashamba. Alafu baadaye wameambia watu watoke kwa hiyo mashamba waende mahali wataenda. Na ni kanisa, si ati ni sako, ni kanisa, si ati ni chama. Sasa niambie, where are we going? If you don't come back to the drawing line, tuanze kujiaccess kulingana na Bible. Tujue what is ministry, what is ministry. At ministry sio business. Unafaa kuwa na ministry, mwito ndani yako ujue sio business. Ati ukiitwa mahali uende upeane service, usianze kuwauliza utatoa ngapi. Na hiyo ndio inafanyika saa hii. Bwana asifiwe sana. Mtu akipata kitu kadogo sasa anataka kutesa watu nayo kabisa. Maana anasema mimi ndio niko nayo. Kitaka lazima utoboke. Mambo ya dunia imeingia paka kwa kanisa. Bwana asifiwe sana. Hophni and Phinehas wamelelewa kanisani, baba yao ni kuhani. Lakini Bible inasema they did not regard God. Hawakujua Mungu wala hawakumheshimu. How is that possible? Unaweza kuwa umekaa kanisani miaka mingi lakini usijue Mungu wala usimheshimu. Na inafanyika namna gani? Ukianza kujua, ukianza kupuuza maonyo, ukianza kupuuza, ukisikia unaonywa ama message fulani na kuguza, Mungu anakuona katika njia moja ama nyingine. You are just comfortable in that warning. Anza kujua wewe sasa knowledge yako kwa Mungu imeanza kupunguka. Maana unaweza kuwa umejua Mungu mwanzo vizuri, lakini hiyo knowledge usipoiongezea, isipoongeza kuongezeka huwa inapungua na unabaki kuwa flat. So wewe ushaiona ukionya mtu, umwambie hiyo barabara usipite ni mbaya, yeye anaenda tu anasema wewe wachana na yeye. Bwana asifiwe sana. Sometimes Mungu huwa anaonya watu, anawarn watu kupitia hiyo njia. Lakini ukisikia hata ukioniwa, mpendwa, tutapata wapi? Katika makanisa ya kitambo ulikuwa unasikia watu, kuna message Mungu anaweza leta aone watu mpaka waanze kulia hapo machozi wakirepent dhambi zao. Bwana asifiwe sana. Lakini kanisa ya leo hata watu wakioniwa ndio wanamea vifua vizuri, sema hiyo ni mambo ya kitambo, hiyo si ya saa hii. Na Mungu, hakuna Mungu wa digital na analog. Mungu ile aliua Uza wakati anasukuma sanduku la agano and he was not qualified. Is the same God ambaye ako siku ya leo. Uza alikuwa amekosa nini kushikilia sanduku la agano lisianguke? Because he was not a priest, he was not qualified to stand near the covenant box. And God killed him. Bwana asifiwe sana. Anania and Safira waliuliwa mchana na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Bible imezidi kusema, the sons of Eli were base and worthless, they did not know or regard the Lord. And the custom of the priest with the people was this. Anasema hii ndio mpangilio wa makuhani na watu.
Na kwa sababu hawa wana wa Eli walikuwa makuhani. When any man offered sacrifice, wakati mtu yote alikuja kutoa dhabihu, the priests servants came while the flesh was boiling with flesh hook of three prongs in his hand. Ati wakati mtu alikuwa anaendelea kuendelea kuchoma ama kuteketeza dhabihu yake, hawa vijana wawili walikuwa anakuja na kijiko yao. Bwana asifiwe sana. Ati hata kabla nyama haijateketea walikuwa wanaingiza ndani ya sufuria kwa nguvu. Sio ati kumchezo. Au Hofni na Phinehas walikuwa watu kituko. Ati while the flesh was boiling with a flesh hook of three prongs in his hand, and he thrust it into the pan or kettle or a cauldron or pot. All the flesh hook brought up the priest took for himself. Nasikia alikuwa anajichukulia, na mpangilio wa Mungu ilikuwa inasemekana ungoje ile nyama ichemke itokote mpaka mafuta iishe, maana mafuta ilikuwa ya Mungu. Sasa hawa hawakuwa wanangoja, alikuwa anaenda kama mtu amepeleka dhabihu. Ni kama tukuja hapa bado unatoa nakuambia ni wakati wa kutoa offering, bado ndio unatoa pesa kwa mfuko, nakuja hapo tunakunyang'anya kwa nguvu. Naona unajiandaa polepole sana, yaani mpaka hata mafuta ikuwe imeshayeyuka, ati Mungu asikie harufu. Wao walikuwa wanakuja na fujo, wananyang'anyana ile vitu kutoka katika ile sufuria ambayo ilikuwa inapiga. All that the fresh hook brought up, the priest took for himself. He took it for himself. So they did in Shiloh with all the Israelites who came there. Waliendelea kufanya hivyo katika nyumba ya Bwana kule Shilo. Katika kila Mkristo alikuwa anakuja kutoa dhabihu, hawa wana wa Eli walikuwa wanafanya hiyo ugaidi. Wanafanya hiyo mambo mabaya, wanachukua kwa lazima. Bwana asifiwe sana. Pale Shilo ambapo baba yake alikuwa. Also before they burned the fat. Unasikia hata kabla hawajateketeza mafuta ambayo Bible inasema mafuta ni ya Bwana, hao walikuwa wanakuja kuchukua nyama kwa lazima. Hao walikuwa majangili na wako kanisani. Majangili wangapi wako kanisani siku ya leo? Kuna movie fulani niliona, mwimbaji mkubwa sana alikuwa amejulikana, na sasa akakuwa na kiburi. Pigiwa simu, pastor anasema tuko na conference tarehe fulani, nimeona huduma yako ni mzuri, kuja tubariki. Anamwambia tunataka, mwimbaji anamwambia pastor, nataka nikuandikie invoice. Bwana asifiwe sana. Wewe utalipa pesa ngapi? Akasema ati within 40 minutes utakuwa unalipa $200. Mchungaji akamuuliza hizo $200 ni viwete wangapi watatembea? Si umelipisha ministry, where are the results? Kwa sababu kama ni biashara, si biashara unanunua kitu umeona. Sasa tunataka tuone results kwanza. Katika hiyo $200, $2000 ni wafu wangapi watafufuka? Na yeye amwandikie hapo. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, mimi nakwambia siku ya leo watu wamerun crazy na ministry. Watu wako crazy. Watu wako crazy. People are just seeking fame. Watu wanatafuta tu yani mambo ya kuwafaidi wao wenyewe. Na wanasema ni ministry tunaendesha. So lazima tu rectify mambo mengine, ndio nakuhatarisha mapema hata wewe uanze kuangalia line zako na Mungu. Hiyo sacrifice unampelekeaga Mungu kweli imekubalika? If you want a shift in your life, hiyo shift yenye unataka, sacrifice yenye unapeana, unajua kuna kuwa na balance in the world of the spirit. Balance. Hiyo balance umewekelea nini ndio unataka iinuke pande hiyo ingine? Maana balance kabla hujawekelea kitu inakuanga stable mpaka uweke kitu huku ndio huku iinuke. Sasa unataka huku kuinuke. Huku kama hujawekelea kitu hakuwezi kukainuka. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Anasema verse 15, also before they burned the fat, the priest's servant came and said to the man who sacrificed, give the priest meat to roast. Unasikia? Alikuwa anakuja kuoda ama kucommand. Kabla mafuta haijayeyuka, alikuwa anakuja kuamrisha, patia kuhani nyama ya kuchoma.
For he will not accept a boiled meat from you, but raw. Wao wanataka nyama mbichi, na nyama lazima ichome, ipikwe kwanza. Lakini hao walikuwa wanataka mbichi ndio waende wafanye nini? Wajichomee wenyewe. Na hiyo mbichi bado mafuta haijatoka, na mafuta ndio ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Anasema verse 16, and if the man said to him, let them burn the fat first, and then you may take as much as you want. The priest servant said no. Walikataa. Give it to me or I will take it by force. Kama waliwaambia ngojeni kwanza teketeze nyama, ikishatoa mafuta tutakupatia. Ati wakuhani walikataa wakasema leta, ama kama hutaleta tutachukua kwa lazima. Hiyo ndio mambo ya Hophni na Phinehas walikuwa wanafanya. So the sin of the two young men was very great before the Lord, for they despised the offering of the Lord. Bwana asifiwe sana. Ati hiyo dhambi ilikuwa kubwa sana, maana walifanya machukizo mbele ya Bwana, na hao vijana walilelewa kanisani. Bwana asifiwe sana. Nimekwambia hao vijana ukisoma vizuri, ukiendelea kusoma hiyo kitabu, utakuta walikuwa wanazini na wamama ambao walikuwa wanahudumu katika nyumba ya Bwana, Hophni and Phinehas. Bwana Yesu asifiwe sana. Na matendo yao yalileta shida sana, maana kuna wakati wana wa Israeli walienda vita na Mungu alikuwa amemuonya Samueli, and God is raising Samuel because of Hophni and Phinehas. Samuel's time to serve was not, haikuwa imefika. Na you might be Samuel of today, unaweza kuwa Samuel wa siku ya leo, kwa maana wale wamekaa katika nyumba muda mrefu, hawa Mungu hajapendezwa nao, anataka kuwaondoa. Bwana asifiwe sana. Bwana anataka kuwaondoa, na sasa kabla awaondoe ataweka nani katika nafasi ya kutumika? Bwana asifiwe sana. Ataweka nani? Maana Mungu ako pia na system ya kureplace. Mungu ako na system ya kureplace. Tafadhali, hata alireplace Musa. Musa alitembea na Mungu 40 years, lakini baadaye akamwambia panda hii mlima uende ukufe. Ilikuwa siku moja nikisoma hiyo kitabu ya Genesis, nikasikia moyo wangu uko na huzuni sana, kwa sababu niliangalia pale mahali ambapo Mungu aliita Musa na ile information ambayo alimpatia maneno mazito, akamwambia uende utoe wana wa Israeli katika nchi ya Misri, uwapeleke katika nchi ya ahadi. Si ati uwafikishe kwa mlima alafu kufe, uwapeleke mpaka ndani. So Musa katika akili yake alikuwa anajua huko nitafika, huko lazima nikanyage miguu yangu, maana mimi ndio napelekana. Bwana asifiwe sana. Maana mtu mwenye anapelekana yeye ako sure ya kwamba hata yeye ndio wa kwanza, hatua zake zitakanyaga huko. Lakini Bible inasema kwa sababu Musa alikuwa na hasira, akaambiwa anenee mwamba na akaigonga. Hakupeleka wana wa Israeli, aliambiwa mpake Joshua mafuta na we upande hii mlima uangalie pale ndio ungefikisha wana wa Israeli, lakini hautafika. Bwana asifiwe sana. If you don't have understanding, unafikiria God is not fair. Bwana asifiwe sana. Lakini God is always fair. Shida ya Musa, shida yake ndio ilisababisha asifike. So unaweza serve hata muda mrefu, na unaweza kuwa na mwito mrefu, mwito mkubwa wa kwenda mbali, lakini ka kitu fulani kukasirika haraka ikukwamishe kwa njia mpendwa. Mungu akuonyeshe pale ndio mahali nilikuwa nataka uende, lakini kwa sababu umefanya hivi, wewe panda hapo juu kufe. Nikahurumia Musa sana. How many of Christian today ambao wana behave kama Musa? Mungu anakuambia nataka nikupeleke mahali fulani na utafika. We upeleke familia yenu mahali fulani, na kwa sababu wewe ndio mpelekaji, unajua vizuri utafika. Lakini ikifika mahali Mungu akuvumilia mpaka achoke na wewe, akwambie sasa hautawapeleka mahali imefika, sasa safari yako inaishia hapo, wewe unakatikia hapo. Because ukuhani ni kitu ambacho kilikuwa kinaridhiwa. Kama Hophni na Phinehas wangesimama vizuri mbele ya Mungu, wange inherit kazi ya baba yao Eli. Lakini kwa sababu Mungu alisoma mchezo wao, akasababisha tumbo la Ana lifunge, ili Ana ajue kulilia Mungu, kuprevail, kulipa sacrifice ya kubeba kuhani. God was preparing someone on behalf of Hophni and Phinehas.
God was preparing Samuel in secret place. Na Ana akaweza kujua ya kwamba sasa mimi kuzaa kwangu sio kwa kawaida. Kunaweza kuwa kuna jambo fulani unaombea Mungu akufanyie na uko na mzaa. Uko na mzaa, haujui kama hilo jambo halitafanyika kwa kawaida kama watu wengine. Sasa lazima uongezee gharama fulani. Bible inasema siku moja Ana akaenda mbele za Mungu na uchungu wa moyo. Akalilia Mungu akamwambia, sasa unipatie mwana nami nitakupea. Hakujua kwa kusema hilo jambo alikuwa anaingiana na mpango wa Mungu. Kuna ombi fulani unaweza omba mpendwa, na iwe inakuingiza kwa mpango wa Mungu intact pa, na maombi yako, majibu yako ifunguliwe na ulete taifa mbele za Bwana. Because wale ambao walikuwa mbele on front line walikuwa wana joke na the altar, walikuwa wana joke na the table of God. Mungu akasababisha mtu mahali akose mwana muda mrefu ili apate uchungu wa kutravel na kulia mpaka taifa lizalike, aenda replace wale wenye wako on front line ambao ni jokers. So don't be comfortable in your problem. Usikuwe comfortable hapo mahali uko. Bwana asifiwe sana. Usikuwe comfortable hapo mahali uko, unaona labda Mungu ako na taifa liko ndani yako, anataka utravel. Utravel kama ana mpaka akupatie mtu ata replace, akupatie mwito wa kureplace mtu ambaye anajua kule mbele. Kuna mpendwa, kuna shida sana, kuna shida, mimi nakwambia kuna shida huko mbele. Mungu anaangalia watu wa kureplace na anaangalia wale wenye wako in a position to replace them apart. Hallelujah. Are you in a position? Hata katika business Mungu anaangalia watu wa kureplace biashara, watu kwa biashara hapati. Mungu anaangalia watu wa kureplace watu kwa ile kampuni unafanya hapati. Maana akikuangalia bado haujalipa gharama kama ana. Bwana asifiwe sana. Na Penina sometimes inachukua maadui zetu kutusababisha tuingie katika mwito wetu. Maana kama Penina angekuwa na mtusi Hana, angepata hiyo hasira. Nilisema mahali ya kwamba matusi mengine unatusiwa ni prayer point unapewa. Ukitusiwa tu wewe unakuwa na nguo moja. Hiyo ni prayer point unapewa, wewe ndio uoni, unasema wanakuchukia. That's a prayer point. Bwana asifiwe sana. Wakukuita ati mama wa madeni, huyo naye anakuwa na madeni. Hiyo ni prayer point unapewa. Uende mbele za Mungu mpaka waone hiyo deni imeondoka. Sasa imekuwa wewe ndio unapea watu pesa. Kama Penina angetusi Hana, amtusi, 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 angekuwa na hii hasira. Sasa siku moja aseme nao ni mimi na Mungu, niende katika nyumba ya Bwana niombe mpaka Mungu anipe mwana. Na hakujua huyo mwana ni kuhani. Praise the name of the Lord. Ukisoma 1 Samuel chapter 3 verse number 1, hapo ndio Samuel aliitwa. Na ukisoma hiyo kitabu unastuka kwa sababu inasema the child Samuel. Bwana asifiwe. Kama umefika hapo sema amen. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza inasema, and the child Samuel ministered unto the Lord. He ministered unto the Lord before Eli. The child, nataka waangalie the child Samuel. Mbona haisemi the man Samuel? He was still a child. Hakuwa na qualifications za kuminister. Lakini kwa sababu Mungu hakukuwa na mtu mwingine wa kureplace, ilibidi the child Samuel aanze kuminister. Bwana asifiwe sana. The child evangelist, the child pastor. Sasa hapo kwa sababu kumefeli kuanzia huko juu, kuanzia kwa Eli, kumefeli mpaka kwa watoto wake, ikabidi the child Samuel aingie in the gap, aanze kutumikia Bwana. Ndio maana usiangalie your age. Kiingia mambo ya ministry usiangalie niko na miaka ngapi. Bwana asifiwe sana. Bible inasema Mungu akaita Samueli mara ya kwanza. Samueli akaenda akauliza Eli, umeniita? Anambia sijakuita, enda ulale. Verse 4. That the Lord called Samuel, and he answered, here I am. And he ran unto Eli and said, he said, here I am.
Here am I, for thou callest me. And he said, I call not. Lie down again. And he went and lay down. Bwana asifiwe sana. Akaenda akamuuliza Samueli, akaenda kumuuliza Eli, niko hapa umeniita? Eli akamwambia sijakuita, rudi ukalale. Tena mara ya pili Samueli akasikia akaitwa, akaenda kwa Eli. God was calling him. Kuna watu wengine Mungu amewaita mara, mara kwa mara, lakini hawajaitika mwito vile inafaa. Bwana asifiwe sana. Kuna weight of sin, heaviness of the word ambayo imekamata Wakristo wengi. Mungu akitaka kuita lazima akuondoe katika hiyo, akuambie, aanze kuambia wacha kucheza hii gambling, toka, wachana na hiyo mambo ya gambling kabisa. I want to use you. Lakini wewe unasikia na tena unarudi kulala, unaitwa mara moja unastuka, unakuja unafanya service tena unarudi unajisahau. And God called him again second time. Praise the name of the Lord. Mungu anakuita kutoka katika mambo fulani, unastuka unakuja, lakini haujakuwa serious kabisa. Na kuna Mungu anaweza kuita mara kadhaa aone you are not serious, I drop that calling. Bwana asifiwe sana. May you hear the voice of the Lord when he calls you. Mungu anaweza kuita hata kwambia wacha hii kazi, enda ufungue kazi yako. And when the Lord is speaking something, when the season appears, when the season occurs, kuna kuanga na the grace ya kufanya kile kitu Mungu anataka ufanye. Ukiacha hiyo season ikipita, hata ukijaribu kufanya wakati mwingine itakuwa ngumu na hautaweza. Bwana asifiwe sana. Unajua Mungu akitaka kukubariki na gari saa hii, kuna pesa anaweza kupatia na kuconnect na mtu ako na gari unataka na kuonyeshe hiyo process ikuwe easier, kwa maana hiyo season imeshafunguka. Lakini hiyo season ukitaka kujaribu kufanya hilo jambo wakati mwingine kutakuwa kugumu sana, maana the gates of that season are closed. Bwana asifiwe sana. Ni kama kwenda kutembea mahali usiku, mchana. Mchana si kuna jua na kuna watu wako kwa malango watakufungulia ukaribishwe upate yule mwenye unataka kuona muongee. Lakini ukisema sasa niende usiku, it's not, sio season ya kwenda hapo sasa. Utakuta malango imewekwa kufuli, hakuna mtu kwa ofisi. Inafanyikanga hivyo kwa ulimwengu wa roho. When season comes, kila kitu inakuwa rahisi kufanyika. Mungu anaweza kuwa anakuambia anzisha jambo fulani, unasikia ukihimizika kabisa katika moyo wako, hiyo season imeshafanyika. Na ukianza kufanya utaanza kuona Mungu akikulead one by one. Ukifika mahali fulani, ukibisha mlango unafunguliwa, unaingia, unapita hiyo step nyingine. Lakini kama sio season, unaweza bisha mlango mmoja miaka 3 kama haifunguki. Bwana asifiwe sana. May the Lord release season for someone here in the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe sana. Nasema mtu apate season yake na apate ufahamu ya kwamba napaswa kufanya nini, na Mungu amrushe level nyingine katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Tulikuwa wapi? Samueli akamwambia mzee, umeniita? Mzee akamwambia sasa mara ya tatu, huyo ni Mungu amekuita. Akikuita sasa usikuje, mwambie niko hapa Bwana. Wakati kijana alifanya hivyo, Mungu akaanza kumwambia uovu wa Eli na watoto wake wote. Akamwambia sasa hao mambo yao nimemalizana nayo, nataka uanze kufanya kazi. Mpendwa, unajua wakati wa Ana, wakati hata alipata mwana kwa madhabahu, kwa nini Eli alimuuliza umekunywa pombe asubuhi hii? Maana kunywa pombe katika madhabahu ilikuwa jambo la kawaida. Bwana asifiwe sana. Kama watoto wa Eli walikuwa wanafanya vituko kama hizo, pombe ingekosekana huko in the house of God. Na ikafika mahali Yesu alisema ya kwamba the house of my father itakuwa nyumba ya maombi, but you have managed to turn the house of God katika pango la wezi na wanyang'anyi. They turned the house of God. Hata siku ya leo watu wengi wameturn the house of God katika biashara. Unasikia stika inauzwa 500, stika ya mchungaji, ati picha imepigwa hapo. Hii stika ukiweka kwa biashara yako hivi, wachawi wanakaa mbali. Is that not business? Hiyo sio biashara. Unasikia mchanga, Inauzwa kwa madhabahu ati inamwagiliwa mafuta. Nasikia hii mchanga ukichukua 1/4 ukimwaga kwa shamba lako inazaa kuzaa na inauzwa pesa. Is that not business? Anasema nyumba ya baba yangu itakuwa nyumba ya mkiacha mpendwa, tukiacha kukuombesha hapa kanisani tutageuka wanabiashara na wewe hapa. So ni vile ushukuru tu Mungu kwa sababu hata tunakuonyesha design ya kukutana na Mungu kwa maombi. Nyumba ya Mungu ni ya maombi. Tukiacha kuomba tutasema tutakuwa na maono mengine tofauti kinyume na mwito wetu. Tutaanza kuwa na idea zingine mpaka usikie mtu akuje na idea aseme, pastor, tunataka tuanzishe sako ya kanisa, na mimi nikubali. Sasa kanisa inakuwa sako ama kanisa? Unakuja tunakukopesha pesa unarudisha na interest. Hapo tunaanza kushikana matai. James alikopa milioni 2 hakurudisha. Na ni kanisa. Sasa maombi utaomba saa ngapi? Unasahau mmetoka kwa mwito sasa. Mmeanza kuingia kwa biashara. Bwana asifiwe sana. Nataka tuanzishe merry go round. Kila mwezi nakumwagia 3,000. Namwagia mtu na ni kanisa. Maombi sasa mtaomba saa ngapi? Ikifika tani yako umwagiwe less, unaanza vita. Maombi itapata nafasi kweli? Masengenyo inaingilia hapo. Maana we have deviated from the calling ambayo tumeitwa. May the Lord have mercy katika kanisa la siku ya leo. Nimekuambia watu wengi hawakuuliza Mungu umeniita niende nifanye nini? Mwingine labda aliitwa tu akuwe asha kanisani, lakini wakati alisimama tu siku moja akasema revelation moja na watu wakasema amen. Na baada ya mkutano dada mmoja akaniambia, hiyo ufunuo umekuwa nayo, haki hiyo neno ilikuwa tu yangu. Bwana akubariki sana. Akasema naweza kuwa pastor hata mimi. I am qualified. Kama huyo dada amejengwa, hata mimi nitaomba nafasi. Akajiingiza kwa uchungaji. Sasa yeye hajui, hana manual ya ministry. Hana manual ya ministry, hajui inafanya fanywa aje. Anaanza kuja na idea hapo ambayo si ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Anaanza kuwa na idea ambayo haifit in the ministry of Jesus Christ. Kwa nini ministry ya Yesu hakusema tutafungua merry go round? Ama kwani merry go round ni mbaya? Si ni kusaidiana watu. Kwa nini hakusema tutafungua sako? Na alikuwa na watu ambao mtu anafuata na 70 people. Nao ni wale amesema amechagua, sio wale watu wafuasi wote. Mtu alilisha watu 5,000 na ni wanaume peke yake. Hao watu hawakuwa watu wa kufanya nao kitu, biashara. Lakini hakuangalia biashara, aliangalia mwito wa baba yake. Hata siku moja akamshika akamwambia, tunataka tukufanye kuwa mfalme. You will be our king now. Kwa maana ile mambo unafanya, you deserve to be a king. Akasema kwa sababu alijua mwito wake sio kuwa mfalme wa duniani, alikimbia, alipotea katikati yao akikimbia. Bwana asifiwe sana. Vitu vidogo vidogo vinatoa watu kwa focus, inakutoa kwa mwito wako, unasema sasa hiyo sasa ndio mzuri. Bora tu imeitanishwa na pe. May the Lord help us tusikose, tusitupishwe mbao tukakosa kuona mwito wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma mstari wa 8, mstari wa 7 inasema, now Samuel did not yet know the Lord, neither was the word of the Lord yet revealed unto him. Unaona hata Samuel hakuwa amejua Mungu, lakini ako katika nyumba ya Mungu. Lakini kwa nini? Kwa sababu kuna emergency, kuna emergency ya kwamba hata kama hujui Mungu vizuri, lakini kuna upungufu mahali, lazima tu ufit katika hii kiatu. Mradi ya kwamba haujanajisiwa na mambo ya dunia, lakini hauna knowledge ya Mungu, lakini you can fit ukiendelea kufanya nini? Ukaa katika miguu ya Bwana. There is an emergency in the world of the spirit ya watu watakao rectify mambo. There is an emergency in a marketplace ya watu ambao watachukua soko, watateka soko ambazo zimelala. There is an emergency mahala pale unafanya kazi, Mungu anataka kuinua watu ambao wa kiungu watareign hapo. So ukilala usingizi wa kiroho mpendwa, kunaweza kuwa na gap kubwa sana. We must have to wake up. Bwana asifiwe sana. Nitamalizia na Leviticus, mambo ya Walawi sura ya 10.
Mstari ni wa 4. Kuna vijana wengine hapa pia nao ni makuhani ambao walifanya mambo ambayo hayafai. Wanaitwa Nadab na Abihu. Nadab and Abihu. Hao pia ni wana wa Aaron the high priest. Bwana asifiwe sana. Wali offer strange fire. Nayo sasa ni hatari. Praise the name of the Lord. Imefika Leviticus chapter 10. And Nadab and Abihu, the sons of Aaron. Hao sasa ni wana wa Aaron the high priest, ambaye alikuwa amechaguliwa na Bwana. Took either of them his censer and put fire therein and put in before the Lord, which he commanded them not. Wakafanya kinyume na vile Bwana hakuamuru kufanya hivyo. And there went out fire from the Lord and devoured them, and they died before the Lord. Kiswahili inasema na Nadabu na Abihu wana wa Haruni wakatwaa kila mtu chetezo chake, wakatia moto ndani yake, wakatia na uvumba, nao wakatoa moto wa kigeni mbele ya Bwana ambaye yeye hakuagiza. They offered a strange fire before the Lord. A strange fire. Watu wengi siku ya leo wako na strange fire. Hata makanisa mengi yako na strange fire. Unajua, unaweza jiuliza strange fire kwani ilikuwa namna gani? Si moto, unajua tu moto ni moto. Kila moto ziko na heat. Kila moto inaweza choma kitu. Lakini Bible inaita hii moto ya Abihu na Nadab that it was a strange fire, moto wa kigeni, moto ambaye Mungu hakuutambua. Watu wengi wako na moto. Watu wengi wanafanya miujiza, lakini that fire is strange fire before the Lord. Unaweza kuwa kweli unaona miujiza inafanyika, maajabu inafanyika, viwete wanatembea, but Mungu akiobserve hiyo moto anaona it's a strange fire. Bwana asifiwe sana. Ndio mzuri kuobserve hata wale watumishi unasikiliza, wale wachungaji unasikia wakihubiri. Bwana asifiwe sana. Uwasikilize mzuri, uwaambie Mungu akufungue macho yako ya discernment, udiscern kama kweli ile moto wanasema wamebeba ni godly fire ama ni strange fire. Wanasema hawa walitoa mbele za Mungu a strange fire, na walikuwa sons of the high priest, wana wa Haruni, wanatoa moto wa kigeni mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Ama turudie kusoma. And Nadab and Abihu, the sons of Aaron, took either of them his censer and put fire therein, and put in incense therein, and offered strange fire before the Lord, which he commanded them not. They offered a strange fire. Unaweza kuwa hata na moto, na kumbe hiyo moto uko nayo hata kwa maombi, Mungu akichunguza ni strange fire. Bwana asifiwe sana. Bwana atusaidie tuweze kujua strange fire na moto wa Mungu wa kweli. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, usifuatilie watumishi ambao wako shallow, ambao kazi yao ni kutumbuiza watu. Bwana asifiwe sana. Mafundisho yao ukiangalia unaona hii inapeleka watu. Nilisikia mtumishi mmoja alitishia watu. Akamwambia nitaombea Friday, usipokuja kanisani utajikuna na sehemu za siri mpaka ukose usingizi. Nikasema sasa hii sasa strange fire. Unaona ana command, anasema ana command results. Bwana asifiwe sana. Listen to sound doctrines, please, sound doctrines. Mafundisho ambayo iko kwa Bible. Unajua kuna mafundisho mengine mtu akiongea haina reference to the scripture. Haina reference hata ka one verse kakujishikilia nako kwa Bible. Haina kabisa. Alafu unaenda hapo ati kanisa tumekuja kanisa.
Sikiliza mtu ambaye atakupatia gharama, atakupea gharama kazi ya kufanya. Siku zetu sio kama zile za before John the Baptist. Kila kitu Mungu alikuwa anafanyia tu watu kama amekaa. Sikiliza mtu atakupatia responsibility. Mtu ambaye atakukemea ukifanya dhambi. Mtu ambaye ukimsikia unasikia moyo wako ni kama unakatwa vipande vipande. Wacha kusikia mafundisho ambayo unakuwa comfortable, ni kama uko kwa hall unaona football club ama unaona movie. Yaani hata usikii hiyo injili kama inakugonga mahali. Injili kabla ya tangu ianze mpaka iishe hakuna mahali imekugonga. Ni kazi ni kushangilia tu ukiinua viti, ukisema kweli tunaenda mbali, na hiyo mbali unaenda view sasa unaionea view sasa ufiki. Bwana asifiwe sana. Wewe unataka kwenda mbali, si ukae chini uambiwe njia ya kwenda mbali, mtu anafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Utakuwa unaambiwa kila siku unaenda mbali na ufiki hiyo mbali. Hata Moses walikuwa wanaenda nchi ya ahadi, lakini walipitia mambo magumu barabara. Hakuna mbali inafikwa kwa urahisi mpendwa. Hakuna barabara haina potholes. Ati haina bumps, haina mawe. Wewe unaenda tu hivi, unaenda ukiwa free. Ai. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wako na strange fire, strange fire, strange fire. Na wewe vile unaona kweli, unaona kama mimi kweli hiyo ni moto. Lakini Mungu akiobserve, unaona this one is strange fire. Bible inasema waliteketezwa na hiyo moto. Musa akaamrisha watolewe wapelekwe nje ya malango. Bwana asifiwe sana. The sons of Aaron, Nadab and Abihu. The sons of Eli, Phinehas. Bwana asifiwe sana. May the Lord have mercy. Tusizoee madhabahu. Tusizoee kazi ya Mungu. Tuishi kutumikia Mungu kama tuko na uoga. Tukisikia mambo ya Mungu tunatetemeka. Mpendwa, ile uoga ilikuwa kitambo. Watu wakisikia maonyo wanatetemeka. Watu wanaanza kutubu makosa yao hata kama sermon haijaisha. Watu wanaanza kuregret, kwa nini niliavya mimba sita? Kwa nini niliavya mimba? Mungu nisamee. Kwa nini niliiba pale kwa kampuni? Kwa nini nilidanganya? Unatubu kwa dhambi zako. Bwana asifiwe sana. Ni siku ya leo mtu anaweza fanya sarakasi na atoke kwa ingie kwa madhabahu ashike microphone aanze kuongoza. Na hata aone kama ni big deal. Bwana asifiwe sana. At Friday unaweza kuwa na mpango wa kando. Ama hata tukiobserve saa hii simu yako kwa WhatsApp, unaona message zenye ulikuwa na chat na mpango wa kando, na ukapo unasema amen. Amen. Naita bwana yenyewe baby. Na iko kwa WhatsApp vizuri hata haijafutwa. Lakini hapo unasema amen. Wewe ni kama Nadab. Bwana asifiwe sana. Wewe ni kama Hofni na Phinehas. Ndio mdomo ulikuwa na kiss nayo mume wa mwingine. Ndio unasema Bwana tunakuabudu. Bwana anaangalia mdomo anasema yeye. Mungu anaonanga mambo. Bwana asifiwe sana. Hiyo mikono ulikuwa unashika mama wa watu nayo ndio unainua mbele za Mungu sema Bwana tunakuabudu. Ni kama Hofni na Phinehas, tafadhali umekaa kanisani umehubiriwa miaka yote. Hautaki kubadilika. Bible inasema Hofni na Phinehas walikufa siku moja. One day wakaenda kwa vita. Bible inasema walipigwa na mikuki wakakufa. Na sanduku la agano likachukuliwa to make the matter worse. Wakati messenger aliletea baba yao report, akawaambia, aliposema tu sanduku la agano limeibiwa, Eli akaanguka chini, shingo likavunjika, akakufa saa hiyo hiyo. Unaona ile ghadhabu aliletea baba yao. Bwana asifiwe sana. But God was preparing Samuel on their behalf. So alipokufa, kazi ya Mungu iliendelea tu Samuel, kwa sababu Samuel was in a position. Nani anajua kama wewe ni Samuel wa kesho? Bwana asifiwe sana. Nani anajua kama wewe ni Samuel wa kesho? So wewe jifunge mshipi vizuri, usimame in your position, upiganie haki yako. Utafute Mungu vizuri. God can set you somewhere. Mungu anaweza kuinua mahali ambapo watu fulani wamefanya mzaha na mambo yake. Mungu awaambie wewe ondoka, wewe ingia. Praise the name of the Lord. God is not a respecter of a person. Kama umeinua rank, wewe ni nani? Mungu anasema huyu Mungu anaangalia, kuna baa ya Mungu mahali inafika. Ukishafikia hiyo baa mpendwa, hauhitaji tena ati watu wakae meeting waseme huyu fulani tunaona aje. Mungu anakupeleka automatically, anasema wewe umequalify. Hata pale kazini kuna vile unaweza tembea na Mungu vizuri. Ukishaguza ile baa ambayo Mungu ameraise, ukiguza hivi, jina yako inaongezwa tu kwa system hata kama hujui. Unasikia fulani, let us consider someone.
Na wana consider hata bila kukaa meeting ya board meeting ati mnaona aje, mnaona aje, wana consider na wanakupatia hiyo nafasi. Lakini kama bar yako bado iko, kama hujafikia ile bar ambayo iko set in the spiritual world, unaendelea kuwa hapo chini. Praise the name of the Lord. Nataka mpendwa tusimame kwa miguu yako. Umwambie Bwana huruma, mlilie Bwana huruma. Maana najua sacrifice za